Yes, ladies and gentlemen, welcome back to News Time TV. So yesterday, Rigathi Gachagua was live on Obinna Show. And during that show, he made some reckless statement ambazo zimekasirisha Wakenya wengi sana. Today, Oscar Sudi has responded to Rigathi Gachagua. I'm going to play the two clips. Ya Rigathi Gachagua, the reckless statements he made concerning 2007. So here's the speech of Rigathi Gachagua.
The mood in the country.
Yeah. If you're gauging with that one.
If that IEBC tries to mess with the election, there will be no country here.
Okay.
2007 will look like a Christmas party. I can tell you. And I want to implore those commissioners to be Kenyans, to be patriotic, and not to attempt to force William Ruto on the people of Kenya. It will not work. The people of Kenya will not accept it. People want change, and they are ready for change. Indeed, they are impatient. The 2 years is too far away.
Now, Oscar Sudi has responded to that clip. Before I say anything, let me first of all play the clip of Oscar Sudi.
Wamunyoro, please don't talk about 2007, 2008. It seems you don't know what you are saying. Watu wetu walipitia mambo haitawahi rudiwa katika taifa la Kenya. Omba kura, tafuta namna yoyote. Tusi William Ruto, tusi Oscar Sudi, tusi Ichung'wah Kimani Ichung'wah, tusi everybody. Ropoka vile unaongea ara hata kwa mdomo. Lakini usiongee maneno ya 2007, 2008. You are becoming too reckless. Yaani unaongea vitu zingine za ajabu sana. You're not a leader, you are stupid. Hati unasema ati 2027 election sijui ikifanyika nini. Wewe, my friend, hata hutawahi kuwa chairman wa DIP. Mambo yako iliisha. That's why you are after. Chunga sana ulimi. Sisi viongozi ndio tunachochea wananchi. Sisi viongozi ndio tunaongea matope kushinda hata wananchi. Sasa wewe unaweza ongoza nani na hiyo ujinga yote uko naye? Be careful wewe Wamunyoro. And don't be stupid. Na wewe umeenda nyumbani one way. Very stupid.
Now, tukiangalia the two statements, Rigathi Gachagua sent a warning to the IEBC. Kama wanajaribu ile mchezo ya 2007, then hatutakuwa na hii nchi. What does it mean? Inamaanisha kuwa Rigathi Gachagua ashaamua liwe liwalo, lazima the camp ambayo itakuwa imesponsoriwa na yeye ama kama ni yeye atakuwa the presidential candidate, lazima a win. Does it mean so? Mbona aseme kama IEBC itajaribu mchezo yote kutangaza William Ruto kama rais, hii nchi haitakuwa nchi tena? So is it a must Rigathi Gachagua akuwe president ama ile timu ambayo atakuwa iko na Rigathi Gachagua, is it a must kuwa hao ndio wachukue kiti 2027? What if IEBC conducts a fair and free election, then William Samoei Ruto aibuke kama mshindi? What if IEBC itafanya free and fair election, alafu kwa hiyo free and fair election Ruto aibuke mshindi? Does it mean Rigathi Gachagua atachoma hii nchi? Is it a must yeye ndiye akuwe president ama yule ambaye atakuwa ametangazwa akuwe president? Is it a must? That's the question Kenyans are asking. Gachagua yesterday remarks were not good remarks to go by. Kile kitu ambacho Rigathi Gachagua anafaa kufanya of the opposition leaders and the government, they should be fighting for better IEBC, waweke mikakati kuona kuwa the election ambayo inakuja itakuwa free and fair. But intimidating Kenyans, intimidating the government or intimidating the public in general kuwa kama IEBC itafanya chenye itafanya, hii nchi itachomeka. Hatuwezi taka kwenda kwa ile route ya 2007. Wale ambao waliona what happened in 2007, you cannot wish it to repeat itself. Hata saa hizi kujaribu kuongea mambo ya 2007, kuna affected families ambao walipitia magumu sana. They lost their people. Kuna watu ambao walichoma kanisani pale Kiambaa, familia zao zikisikia hizo Zikisikia mambo ya 2007 inataka kurudi 2027, watu wanaweza hama hata hii nchi. So we don't want to go to that route. We can do better. Gachagua can do better. Gachagua anawezaongelelea other issues ambazo zinajenga watu other than trying to incite, saying that kama 2007 haitakuwa wao, hii nchi haitakalika. That's very wrong. Sidhani kama tunataka kwenda that direction. Hii nchi ni kubwa sana. Huwa wanasema there comes a time when the nation is greater than an individual. So we cannot sacrifice the whole country because of Rigathi Gachagua. To the extent that tunarudi 2007 kwa sababu ya kina Rigathi Gachagua and their team. No. Kenya, whichever yule mtu ambaye atashinda, lazima nchi isonge mbele. We have the legal procedures za kama mtu unahisi kuwa like Raila always do. Akiona ameshindwa anaenda kotini, koti inaangalia kama itasema ni hot air ni sawa, kama itasema turudie tunarudia, like Maraga did. But saying that 2007 it look like Christmas, those remarks zimechosha watu wengi sana, na I think Rigathi Gachagua akiendelea kuongea in that direction atafanya hata wale watu ambao walikuwa na nia ya kusupport the other candidates ambao kwa opposition, like people like na Kalonzo, people like Matiang'i, waanze ku lose interest. Because mimi kama kwa mfano nilikuwa affected, for example nilikuwa affected na hiyo 2007, nisikie mtu anaongea kama maneno ambayo Rigathi Gachagua anaongea, hata nitakuwa na uoga, nitakuwa na uoga. So Rigathi Gachagua should not be speaking towards that direction. Tunafaa tulikuwa tunaweka reforms, tuweke mikakati ya kuhakikisha kuwa 2027 election inakuwa free and fair. That's the only thing we can do to make sure hii election itakuwa free and fair. Lakini starting intimidating tayari inajaribu ishaanza kupea watu uoga fulani. That's why unaona Oscar Sudi ameweza kutoka penye amekuwa amekaa, ameweza kuja kumjibu na kumpatia warning, no, we cannot go to that direction. Don't try it. Don't try it. So Rigathi Gachagua hapo lazima ajiangalie kidogo. Sometimes unaweza make remarks ambazo unaona ni mzaha mzaha na huenda zikawa hivyo. So hatuwezi taka nchi yetu tena irudi penye tulikuwa 2007. Hatuwezi taka hapo. Sababu a lot of people were displaced. Mpaka saa hizi kuna watu hawajapata makao hadi sasa hivi. Tena turudi tena 2007 because of election, because we want to satisfy a certain group of people. Hii nchi ni kubwa sana kushinda hawa viongozi. Hatuwezi taka nchi yetu tena tuone imerudi ule mkondo wa 2007. Hatuwezi taka hapo. Wacha IEBC ifanye kazi yake. Yule ambaye atatangazwa mshindi atangazwe mshindi, yule ambaye ataona ameshindwa afuate the legal way ya kufile kesi yake. Unaweza enda kotini useme hapana, hizi elections hazijakuwa free and fair. Mimi naona hapa kulikuwa na evidence, provide evidence. It's just that simple. So mambo ya kuanza kutisha watu ati kama IEBC itajaribu kufanya hivi, IEBC is an independent institution, inafanya kazi yake kivyake, ifai kuingililiwa na mtu ama kukuwa intimidated. Kama ni Gachagua atashinda 2007, Ruto aheshimu ushindi wa Gachagua. Kama ataona Gachagua amemshinda kwa njia ambayo haistahili, Ruto aende kotini ashtaki. Supreme Court naye iangalie ione kweli hapa ilienda hivi kaenda hivi, lakini tumeangalia hapa Gachagua alishinda. Gachagua achukue uongozi aendelee na kazi. The same thing, Ruto kama atashinda, Gachagua angalie aone hapa excuse me, uchaguzi haikwenda vizuri, aende kotini, Supreme Court itaangalia kama itasema warudie ama huyu alishinda kwa njia ya haki, mwenye atakuwa ameshindwa ameshinda, afanye kazi. Hiyo ndio demokrasia ya Kenya. So we don't want anybody to intimidate any institution. We don't want the intimidations. Gachagua, uza sera zako. William Samoei Ruto auze sera zake. IEBC ifanye kazi yake. That's what we need in this country. We want peace. Hakuna kitu kizuri kama amani. So the remarks of Gachagua, by the way, watu wengi hawakufurahia na hizo remarks. Yeah, sio Oscar Sudi peke yake. A lot of people nimekuwa nikiangalia ma comment section. So I think Gachagua can do better than that. So let me know what's your thought on the comment section. Do you agree with Gachagua's remarks?
Do you support Oscar Sudi's remarks, or what's your take on this? Let me know in the comment section, and remember to subscribe so that you don't miss any of our updates.